Mimi nimerudi tena mara nyingine, ninarudi kwa address Mr. Sakaja. Sakaja, ningeomba sana Mheshimiwa Sakaja ufanye kazi, wacha kuzunguka, kwa sababu hizo pesa unazunguka nazo ni za Nairobi County, si zako. Na ndio unaona kidogo tutaanza kuuliza pesa ziko wapi, unasema oh, saa hizi hakuna mtu atakutetea kwa sababu saa hizi kutetewa, mwenye anakutetea ameenda kwa kaburi. That is why naona kila wakati uko Bondo, kila wakati uko Bondo. Uko Bondo, hata ukienda mara 100, huyo mzee hatafufuka tena ukamuone. Kaa chini, chapa kazi, anza kuheshimu watu wako wa Nairobi vizuri. Anza kuheshimu wananchi waliokupea kura, kwa sababu hawa ndio wamekupea hiyo nafasi ili wewe pia upate kipato chako pale. Lakini kwa sasa umeanza kuwadharau na kufanya vitu zako ambavyo havieleweki. Tafadhali, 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 ninakusihi sana, kwa sababu naona impeachment sasa iko karibu kwa wewe. Ukimaliza hii next year sidhani kama utamaliza, kwa sababu mambo unafanya haiambatani na wananchi. Fanya kazi ni wananchi walikuwekea pale, heshimu wananchi, watendee kazi, watendee haki, ili wakifikiria wakuone tena wakurudishe mara ya pili, itakuwa ni sawa. Lakini kama utakuwa unashinda ukitembea mara huko Bondo, kila saa huko Bondo, kila saa huko Bondo, huyo mzee hataweza fufuka. Tafadhali nakuomba sana mheshimiwa, nakupenda, sikuchukii, hiyo ni kushauri na kushauri. Tafadhali angalia kazi yenye unafanya Nairobi. Kama itapendeza wananchi, ndugu yangu, impeachment haitakuja na tamu ya pili utaikula. Lakini kama utasunguka, jua ya kwamba hautaipata. Namba 2, naenda kwa Mheshimiwa Rais. Sasa wacha leo niongelee ya kwetu, sitaki kuongelea watu wengine. Kitu cha kwanza, wewe ulipokuja nyumbani ulituletea city. Na hiyo city saa hii mimi nikiamka asubuhi nikiangalia hiyo city inanitibia mtoto anapona. Nikiangalia city mtoto wangu anasoma, ninapata pesa kwa hiyo city. Nikiangalia hiyo city ninakula, ninashiba, ninanona. Nikiangalia hiyo city hata familia yangu yote inakuwa clean. Nikiangalia city matibabu yote mimi nimepona kwa sababu hiyo city peke yake imeniponya. Nikiangalia city pesa kwa mfuko ninapata. Kwa hivyo kama hiyo ndio ulikuwa unafikiria, my brother, haujafaulu bado, uko na kazi. Kutengeneza nyumbani ni bora sana kuliko wewe kuweka pesa kwa mfuko. Tengeneza nyumbani, wacha kuweka city watu waone wewe wetu mtu wa maana. Kuna dhana nyingi sana saa hizi watu wanaona hata askari akichaguliwa wanaona tu Ruto ndiye ameweka. Hakuna mtu ambaye Mheshimiwa Ruto hata ameajiri hata mmoja. Enzi ya Moi magari zilikuwa zinatembea zikichagua maaskari, maaskari wanachaguliwa. Lakini up to now tangu akufe, alikufa na hiyo vitu zote. Wewe Mr. Rais ulituletea city, hatukatai, lakini city haimaanishi umetuletea maendeleo. Kitu cha muhimu sana katika maendeleo, lazima upeane ndoano ya mtu jinsi anavyotoa samaki. Ukinipa samaki kila siku, unadhani nikikuomba siku nyingine utaniambia nini? Wewe umechosha. Tafadhali enda nyumbani, tengeneza nyumbani bwana. Wacha kudanganya watu eti mimi ati nyumbani nimetengeneza na ini hali hakuna chochote. Wacha kutudanganya. Sisi vitu vingi hatupati kwa sababu hata maziwa uliharibu. Kila kitu imeharibika sasa. Na tunafikiria ati wewe sasa ndio mtu fulani. Kumbe wewe kazi yako ni kuweka pesa kwa mfuko. Mheshimiwa Rais, anza kuangalia Kenya. Hii Kenya ni yako na hii Kenya ni yetu. Na tukisema sasa wewe Mr. Rais tutakutoa, tunakutoa. Na ni sisi tutakutoa. Na sisi ndio tuko na kura. Kura haiko kwa mfuko ya mtu, ni sisi wenyewe, haiko kwako. Na ukidhani eti kura tuliweka tulienda tukaficha, tupo nazo na tutapiga kura na utaenda nyumbani. Kama hautarekebisha brother, utaenda nyumbani na utakuwa president wa kwanza kuingia kwa history ya kwamba Mr. Samoei Arap Ruto ameingia kwa hatamu ya kwanza na ya mwisho kwake kupata urais. Itakuwa ni aibu kubwa sana. Tengeneza inji ili ionekane. Anza kukumbuka wananchi wanasema nini. Sikiza wananchi, sauti ya wananchi ndio bora kuliko mambo zenye wewe unafikiria. Mwananchi ndio mtu wa maana sana kwako.
Na huyo mwananchi amekuweka pale. Anza kurudi nyuma, fikiria chenye unaweza kufanyia mwananchi wa kawaida. Fikiria wale watu uliosema ya kwamba unahitaji hawa mahasola. Hakuna hasola mwenye umeinua hata kidogo. Mama mboga, hakuna mama mboga mwenye umeinua, hata wa pikipiki hakuna. Rudi nyuma kwa meza yako uangalie vizuri mahali penye umekosea, urekebishe. Utakaporekebisha, my brother, utarudi tamu ingine, lakini bure utabaki one term na utaenda na watu wako. Na hata kwanza Murkomen, mimi napenda Murkomen, lakini mambo yanafanya hainifurahishi hata nusu peke yake. Na Bwana Rais, kitu ya kwanza na kuibia siri, usije ukawa kama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Samia Suluhu Hassan amekuwa kazi yake ni kushika wanasiasa akitupa ndani. Sasa saizi amebaki yeye kama mlingoti wa stima, ati yeye anataka sasa akuwe yeye ndio kusema. Sisi Kenya hii hatutapenda na hatutafurahia. Kwa hivyo badilika na ubadilike na ubadilike. Ulipokuwa ukizunguka kwa makanisa ukisema ya kwamba mimi nimeokoka, rudia hiyo wokovu yenye ulikuwa unasema nimeokoka, ufanye kazi vizuri, na bure machozi yako raundi hii itaenda bila kusaidiwa na wala kupanguzwa. Asante sana.
Wa kisiasa. Mi naweza tu ongea mambo ya Ruto. Wewe Ruto, kuna hizi bill ulisaini. Ulikuwa hujaelewa mahali tumefika sasa, tuko na Gen Z, vijana wamechanuka sana. Yaani unaenda kusaini usiku. Ama wakati ule watu wanaomboleza mzee Raila. Ni aibu sana na hiyo sheria Mheshimiwa Ruto haiwezi ikaigika Kenya mahali tumefika. Hiyo haiwezekani. Na tena unakumbusha watu ile abduction, unakumbusha watu ile mambo ingine ilikuwa ikifanyika. Sasa unataka kuileta ikiwa kisheria. Hiyo Kenya haiwezi, haiwezekani. Tena kitu kingine nikaongea ni mambo ya ODM. ODM ni national, inakuwa na national outlook. Hata ukienda Murang'a unakuta tu watu wa ODM, kila mahali unakuta tu watu wa ODM. Mkienda ati kuongea ati sasa mnaonyesha ODM ni kama ilikuwa baba. Kwa maana nyinyi umeenda ni kakuni sasa. Na tena hamukuwa na hoja, ni kama leo mlikuwa mmekuja kusema mmeingia serikalini. Tena naweza nikamwambia sio lazima muwe na demokrasia ya kuchoose. Kuna watu wanaweza choose wasiingie serikalini kama Raila. Mzee Raila alikuwa na hiyo demokrasia. Alikuwa akisema ikiwa ni Sifuna, yeye ni demokrasia yake, ni haki yake aende mahali yako. Msilazimishe watu ati muwe mlikuwa mmekuja tu kukulazimisha watu waingie chama ya UDA ama serikalini. Kuwe na uhuru wa kuchagua. Na mkienda kukulazimisha watu, mimi natabiri. Najua mimi natoka kwa Shege Kibiru. Unajua Shege Kibiru, mimi ndio Shege Kibiru alitabiri. Mimi mkiendelea hivyo natabiri ODM ikikuwa kama shout ya one tribe. Mimi naona hivyo na ni maoni yangu, lakini mko na kazi mingi sana ya kulegeza hiyo chama. Itakuwa kama kale ka Ubarueni sijui inaitwaje tu chama hiyo mingi, itakuwa one of the smallest party in the country. Kwa hivyo mjichunge sana. Asanteni.